Kuwa ndugu yetu huyu ana uwezo wa kubeba dhamana kubwa zaidi ya aliyonayo, hata ya kuliongoza taifa letu. Alikuwa mtu mwadilifu, mchapakazi, mfuatiliaji makini kweli kweli, lakini alikuwa havumilii uzembe, wizi wala ubadhirifu. Alipojitokeza kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambia nimesikia. Mzee mwingine nani nani, ambia nimesikia. Majina yale mara ya kwanza nimeyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana, tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo, lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza kwanza majina ni yale matano, hatuongezi hatupunguzi, ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo. Wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, hey, mie labda JK mwingine. Nimwasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mie. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabu kwa sababu ipi? Lakini nikasema unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa.
Kwa akasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, msamehe. Mimi na yeye tulikuwa tukutane tarehe 2 Machi alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwa anikabidhi nyumba aliyenijengea yeye, maana imejengwa na serikali yake, nyumba ya rais mstaafu. Bahati mbaya haikuwezekana kutokana na kuingiliana kwa ratiba na majukumu yake. Natamani tungerudisha ile tarehe nyuma kidogo ili lile tukio litokee, pengine ningeweza kupata picha yetu ya mwisho na mkutano wetu ya mwisho ya ukumbusho. Tungetaniana na kucheka kama tulivyokuwa tunafanya kila tulipokutana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amepitisha uamuzi wake, haikutokea na haitatokea. Mama Janet, watoto wako na familia, mimi Salma naye tumekuja naye na familia yetu, tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza msiba huu mkubwa. Pigo hili ni kubwa kwetu sote kama nilivyoeleza. Nyinyi mmekuwa karibu sana kwetu sisi kuliko watu wanavyofahamu. Napenda niwahakikishie kuwa majonzi yenu ni yetu na uchungu wenu ni wetu pia. Tutaendelea kuwa karibu nanyi kama ilivyokuwa siku zote. Ninyi ni sehemu yetu, nasi ni sehemu.
Mtazamaji wa UTV na msikilizaji wa UFM, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia, ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa akizungumza hapa, na hakika leo inabaki kuwa ni siku ya historia. Pengine tuendelee sasa kusikiliza
Kinachoonekana bado kuna shida ya sauti kwa maana ya eneo hili linalotumika kwa ibada ya kumwombea Dr.
sauti.
John Magufuli, lakini kwa sasa Rais mstaafu wa Tanzania anaendelea na hotuba yake na turejee kusikia kile anachokizungumza.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumheshimisha na kumpa mwisho mwema. Tuendelee kumwombea kwa Mola ampe mapumziko mema na kesho siku ya hukumu amjalie pepo. Mheshimiwa Rais, nilipata fursa ya kuisikia hotuba yako siku ile nilipokula kiapo cha kuwa rais wa nchi yetu, na ya pale Dodoma wakati tukimwaga rasmi mpendwa wetu. Nikiri kuwa maneno yako yalinifariji sana. Nimefurahi kuwa ilikuwa hivyo kwa Watanzania wengine wengi. Sisi tuliostaafu tofauti na nyie, tunao muda wa kutosha wa kusoma soma maoni katika mitandao. Mapokeo ya hotuba yako, hotuba zako ni mazuri sana. Umetufariji Watanzania, umetufuta machozi na muhimu zaidi, umetuhakikishia kuwa Muhimu zaidi, umetuhakikishia kuwa nchi yetu iko katika mikono salama na hakuna litakaloharibika. Binafsi sina shaka na uongozi wako, kwani nakufahamu kwa miaka mingi. Baada ya yale matatizo ya Zanzibar, Rais Mkapa aliunda timu niliyoiongoza mimi. Alikuwepo Dr. Shein akiwa waziri wa utawala bora, alikuwepo na Samia wakati ule, lakini nimekufahamu zaidi ulipokuja kuwa waziri wangu katika serikali. Ulinisaidia sana ulipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano. Ulisaidia kuimarisha muungano kwa kushughulikia kero za muungano. Kama ulifanikisha yale kiasi kile ulipokuwa waziri, tunatarajia makubwa zaidi sasa wewe ndio rais. Muungano wetu utaimarika zaidi. Kipaji chako cha uongozi kilionekana na kuchanua na kujipambanua ulipokuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Wengi wetu hapo ndio tulipoanza kuziona ishara za wewe kuwa mtu anayetosha kushika nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu. Kwa kutambua uwezo wako huo, ndio maana mwaka 2015 nikiwa mwenyekiti wa chama chetu tukakuteua kwa mgombea mwenza wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa JPM. Kwa umahiri mkubwa umeinadi ilani ya uchaguzi ya 2015 na kuiwezesha CCM kupata ushindi. Na mmefanya hivyo tena 2022 wewe na JPM na kusababisha CCM kupata ushindi ambao haujawahi kutokea, tsunami. Unayajua vyema matarajio ya wana CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe, ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuendeleza kazi aliyoiacha na kutufikisha pale alipotamani tufike. Tuna imani kubwa na uzoefu wako wa uongozi, umakini wako, uchapakazi wako, moyo wako wa upendo na huruma na mikono yako ya ulezi kama mama. Napenda kuhakikishia kuwa mimi na wastaafu wenzangu